Hali ya baadhi ya miundombinu ya barabara katika jiji la Dar es Salaam, hususan barabara za ndani, inazidi kuwa mbaya kutokana na kutofanyiwa ukarabati na hivyo kuchangia katika gharama hasa za matengenezo ya vyombo vya moto, hususan magari na pikipiki kwa wamiliki.
Moja ya barabara hizo iliyo katika hatari ya kukatika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini humo ni ile inayotenganisha eneo la Mbezi Afrikana na Kunduchi, ambapo mvua zinatishia kuimega iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi waliokutwa katika daraja moja eneo hilo wakiweka viroba na mawe kuinusuru isiendelee kumegwa na mvua, wamesema hali katika eneo hilo inakuwa mbaya, hususan mvua zinapokuwa zinanyesha na kuvuka juu ya barabara kutokana na makaravati yaliyopo kuziba na mchanga pamoja na miti bila kuzibuliwa kwa muda mrefu.
Tatizo mimi naloliona, ina maana haya maji yakitoka kule yanakuja na magogo, yanakuja kuziba haya matundu. Kwa ina maana hii daraja lilitakiwa libomolewe, halafu lijengewe nguzo ili haya matundu yaondolewe.
Kwa kweli tatizo lipo la muda mrefu sana, na ikija mvua kule kunakuwa kuna ziba na uchafu, maji yanapita juu. Unaona, akipita juu anakuja anaingia mpaka humu ndani tunafanya biashara anakaa humu. Unaona.
Kwa hiyo yani tunaomba labda serikali isaidie hapo kwa ili patengenezwe, livunjwe, lijengwe upya. Hali bwana hairidhishi kwa kweli katika mtazamo wangu ninavyoangalia. Yaani mvua ikiongeza kunyesha tena hapo barabara hamna.
Diwani wa Kunduchi amesema hali ya miundombinu na barabara ni mbaya na ameitaka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuchukua hatua za dharura za ukarabati ili kupunguza adha na usumbufu unaowakabili wananchi.
Kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani wengine, tutahakikisha bajeti ya mitaro au uboreshaji wa mitaro ya barabara ama mitaro kwa ajili ya maji yanayovunwa kutoka kwenye vyanzo vya mvua basi inaboreshwa. Na niahidi tu kwamba muda mfupi kuanzia sasa inaweza kushirikisha wananchi kwa ajili ya kuanza kuchonga zile barabara ambazo zimeharibiwa ziweze kupitika.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.